Jésus, mon sauveur, je suis fort, fort, oui, plus que vainqueur, par le sang de Jésus, mon sauveur. There is power, there is power, power, oh, in the blood of Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood. Oh, there is power, there is power, power, wonder working power in the blood of Jesus. There is power, there is power, power, wonder working power in the precious blood. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu Baba yangu, kuna nguvu, kuna nguvu. Haleluya. Baba, kuna nguvu, kuna nguvu Yesu, Baba, ajabu kuu kati damu yako. Oh, kanisa, kuna nguvu, kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Haleluya. Kati damu. Oh, Wakristo, kuna nguvu, kuna nguvu. Haleluya. Mpendwa, nasikia nguvu za Mungu mahali hapa. Haleluya.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Yesu Kristo. Awafanyishe maombi ya toba.
Haleluya.
Yesu Bwana.
Tanirudilia kwa hii maombi. Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
kwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu,
Tunafika mbele zako tena,
tunafika mbele zako tena,
tunaomba utusamehe.
tunaomba utusamehe.
Neno lako linasema
Neno lako inasema
uvute jina letu ndani ya kitabu cha hukumu,
uvute jina letu ndani ya kitabu cha hukumu,
bali jina zetu ziandikwe ndani ya kitabu cha uzima milele. Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Barikiwe sana mchungaji. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, hiyo ni hapa mama. Weka tu hapo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea wapendwa, mtusamehe leo inakuwaga hivyo. Haleluya. It's always like that. Na niko na kitabu cha nyimbo za wokovu. Tuko the same same spirit 190 196. Tunaendelea katika kipindi cha pili ambacho ni neno la Mungu, na tunakwenda kufanya huduma ya Mungu ambayo ni meza ya Bwana ama tunaita meza mtakatifu. Na bila kuchukua muda mrefu tutakwenda haraka, hatutachukua muda mrefu tena, ili tuweze kumalizia hii kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Usiyeifanya bidii kabisa utaingia mbinguni.
196 tukiandaa neno la Mungu. Papa Rene, tuongoze kwa hiyo wimbo 196 za nyimbo za wokovu. Kuna vitabu za nyimbo za wokovu kwenye masimu kila mahali, wapendwa. Usiyeifanya bidii kabisa utaingia mbinguni. Uikinge roho kwa neno la Mungu, usipotee milele. Njia ni nyembamba na mlango mdogo, ujitahidishe kuingia humo. Ukubali leo wokovu wa Mungu ili ufike mbinguni. Ukubali leo wokovu wa Mungu ili ufike mbinguni. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bila kukawia, kama vile mnavyojua tunambariki tena mtumishi wa Mungu mchungaji, barikiwa sana kwa ajili ya neno la leo. Wapendwa, tusikuwe na ile tabia ya kujua kwamba anapohubiri mtumishi anahubiria mtu fulani. Hapana, neno linagusa kila mtu. Haleluya. Na ikiwa neno linakugusa, unaweza kushindwa kuja hapa uwekewe mkono, lakini neno linaweza likakugusa mahali kwenye huko, bado kubali. Biblia, mchungaji ametuambia kwamba self identification, ukijiidentify mahali kwenye utakuwa huko, ukijiidentify, take your step. Haleluya. Haleluya. Bila kukawia, ningependa niwakaribishe mbele tusome neno la Mungu. Kumbuka tulikuwa na ubatizo last week na tulipata new believers who joined us. Hallelujah. This is not, it doesn't mean that they were not with us. They were with us. There is a word that Pastor said. You identify, that means once you get baptized, you go in the DNA of Christ. Hallelujah. So we can be together here, but we are not in the same DNA. But these guys have decided to join in our DNAs to connect. You know, in the medical, as we did medical a little bit, we have what we call the RNAs and the DNAs, that strength. They call it the strength of the ribonucleic acid, whatever, how they connect those DNAs. So they connect each other like this. So these guys also have joined in the same chain to connect together. Hallelujah. I will call those people who have accepted Jesus as their personal savior and they accepted to give their lives. We baptized them last week. So welcome here. I want to show the church, if you are not there, but I want to show our new believers in Philadelphia Miracle Ministry. Welcome. If you know you've been baptized last week, welcome here. Karibu sana. Karibu, karibu. Hallelujah. Karibuni, karibuni wapendwa. Faster, faster. Katika ufalme wa Mungu tunakuanga faster, faster. Hallelujah.
Amen.
Fahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Hallelujah. These are our new people. The Bible says the old has gone, now it's new. Hallelujah. We talked a lot last time. I don't have to talk again because last time we said a lot. Let me call Pastor. Pastor Theo, come here. I want you to present these dear ones Officially in front of the church.
Amen.
This is your mamlaka.
Hallelujah.
Take it.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Basi, I welcome you again. And as we had teaching, I told you from this Sunday, next Sunday, you go to the secretary to register to department. If you are not in department, Dorcas, I told you, next Sunday, we want to see you in the calling. Amen.
Amen.
Benny is already there. Bless is doing ushering. Mama
Christine.
Christine, next Sunday, Jumapili nakuya, karibu katika huduma. Jonathan apiga ngoma, mwimbaji endelea kuimbilia Mungu. Umesikia hapa mbinguni zile nyumba zetu lionaka, enda ku YouTube ya kanisa, ile ile ujumbe, ile ile ndoto mchungaji wenu alipataka. Sasa nilianzaka huduma.
Okay.
Mfate ile neno ya leo, Mungu alipenda zungumze nasi.
Amen.
Asante.
Amen. Thank you very much. Just to see our dear, nobody takes even a picture of our beautiful in Christ, man. Oh my God. Eh?
Amina.
So I think you know all their names already. I don't think they have to introduce themselves again.
Ndiyo.
You know them later.
Amen.
Okay?
Amina.
We have Bonnet, we have Jonathan, we have Christine, we have Blessing, we have Dorcas, we have Benny.
Bless.
All of these are children of God. And we hope one day when we sit down there, see, we are getting old already. So you guys are going to be taking this pulpit. Hallelujah. So now, because you are our new guest, today we have a special things for you. This is maybe something that we've been admiring. Even when I got baptized, I was saying, wale wanakunywanga meza ya Bwana wanasikianga aje? Today you're going to test it. Maybe it's going to be different. Hallelujah. He may heal you. Maybe you are sick. He may heal you immediately. Or you may start prophesying in Jesus' name.
Amen.
Once you take it, start prophesying.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So for that, I will let you go and sit down.
Banaweza kubakia wakule meza ya Bwana pale.
Okay. That's what Pastor wants. You stand there because that's the ministry. Okay, let me read in the book of 1 Corinthians. Verse, I'm going to go faster.
Yes.
1 Corinthians, verse 11, chapter 11. I'm going to read from verse 23. Okay. I know we have our secretary always take care of that. We're going to read from 23 up to 26. The Bible says, I'm going to read, I have Swahili Bible here. The Bible is saying, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega.
Amen.
I need secretary to come here. Or mama, just come. Stop. Najua uko na kazi ingine. Mama kuja hapa. Ndio mama Pastor Sonto kuja hapa. Fungua hapo mama. Funua kisha toa mkate iko chini. Hiyo sahani ya mkate. Ya, hiyo ya mkate. Chukua hiyo mkate. Biblia inasema ya kwamba alipo naye akisha naye kwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliokuwa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia kama Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, na wakati alikuwa na wanafunzi, when he was with his disciple, And it was a time for him to go and die. He said, this is the time. And the people could not believe him. Hallelujah. People thought because Jesus is telling them that they're going to take his blood or his body, they thought they're going to eat this flesh. But he wasn't meaning like that. So when you come to God, there are steps that you need to do. You have to accept. You have to accept to partake this body. Hallelujah. And this is the first step. I remember where I came from. There are people who are laying in the beds in the hospitals. They only request, they do like after church, they take this half of bread and little wine that we take, they take them to the hospital. And some of them get healed because there is power in the blood of Jesus. It may look juice, it may look bread we buy, but it has different impacts.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when you take this bread, don't take it just normal like you want to eat. You eat bread at home. But this is not bread. It looks bread, but I put it in meaning that this is the body of Christ I'm sharing. Hallelujah. And when you take it, please, there is this behavior that I was taught. When you take this body, ukichukua mwili huu, mkate huu, jaribu kuomba Mungu. Jifunze, ongea kitu kwa ajili yao, kwa sababu kuna magonjwa yanapona, kuna baraka zinafunguka, kuna vitu vinatendeka wakati uko nakula. Usichukue tu unakula unaanza kutafuna na unamaliza na no. Haleluya. Maana Biblia inatuambia tungojeane. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kumuita mchungaji ili aweze kuomba kwa ajili ya mkate huu.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunaombea mkate huyu. Tunaomba Mungu uendelee kujitukuza kupitia hii mwili wako ambao uliweza kupigwa msalabani, ukatemwa mate, ukabeba laana zetu, magonjwa yetu.
Oh Yesu Kristo.
Kila yote atakayetumia aone ufungulivu na ushindi katika maisha yake ya kimwili na kiroho, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuweze kuchukua mkate. Tuanzie kwa wageni wetu kwanza. Wageni wetu tunachukua, Biblia inatuambia tusubiriane. Tusiwe haraka. Don't be hurry to eat. We have to wait one another. Hallelujah. And these things, the one thing I want to remind you, please remember when you take this, you have to ask for forgiveness.
Amen.
I don't know what you have done, but pray before you take it, because it can bring trouble for you. That's why we request if you take it, check yourself. Hallelujah.
Amen.
We can continue, Mama. Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Kwa Roho aliona Getsemane, maneno yake na huzuni nyingi zaidi alihofu saa ile atapoachwa hata naye Mungu. Anaitamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake huku katika pendo lake kubwa sana Taking the bread, they wait one another. So we can partake this bread as the meaning, or it symbolizes the body of Christ. So I will request each and every person to take this bread as the body of Christ. Welcome. Take the bread of Christ, of Jesus. Amen. Tunaendelea. Biblia inasema kwamba baada ya kuchukua mkate, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe. Mama, chukua kikombe. Akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Amen. Namkaribisha tena mchungaji kuombea kikombe hiki. Karibu sana.
Damu iliyomwagika msalabani. Kuna uzima ndani ya damu. Kuna ufufuko, kuna uwezo. Damu yako ina ushindi. Kupitia damu yako Yesu tunapata ushindi, tunafunikwa, tunatakaswa. Naombea maji, naombea juice hii iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Alama ya damu yako Yesu. Tunapoitumia ilete uzima, itakase, iponye, ifungue, na siku moja tuweze kuona uzima wa milele. Amen.
Tunaimba wimbo 274 kwa nyimbo za wokovu. 274, 274. Ninafurahia kisima daima, kisima cha damu ya Yesu, katika upendo nalindwa salama, na sifu Mwokozi mpendwa.
Upendo kisima
Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji ninaburudika, ninashangilia daima.
jika kinaniletea uzima ndoto ika inashangilia
Na kaa karibu ya kisima hiki, naishi kwa maji ya hai, yananiletea kupita kipimo, uzima na shangwe rohoni.
hicho
Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji inabubujika, inashangilia daima.
kisima cha maji kinabubujika kinaniletea kando inabubujika inashangilia kisima
Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji inabubujika, inashangilia daima.
cha maji
Nakaa karibu ya kisima hiki, naishi katika
ya kisi
Kisima
Kisima cha maji bubujika kinaniletea uzima,
kinabubujika kinaniletea bado yangu. Chukua hiyo tu, chukua. Chukua. No, Pastor Rene, tuletee ingine moja. Kinabubujika
kinaniletea.
kinangilia daima. Hakuna shida, tunaweza chukua tu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba
Tuna swali gojeana,
tunaendelea kuchukua,
tunangojeana.
tuendelee hiyo itakuja, ishaombewa pamoja.
Okay.
Haleluya. Basi tuchukue pamoja tukinywa damu ya Yesu. Hii ina represent the blood of Jesus. It's not blood yet, but it represents the blood of Jesus. Barikieni. As you take that one, start confessing, start praying, start telling God something. Let that stuff you took to clean up everything that is in your heart, everything that is in your body. Hallelujah. Hallelujah. Nakaa karibu ya kisima hiki, naona furaha na raha. Kando ya maji, nafasi kwa wote waweza kupona kabisa. Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea
Bujika uzima kando ya maji jamani nitilia uzima.
mana kando ya maji. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again. So we thank God for this time that He has given us.
Amen.
And the Bible say on 27, basi kila aulaye mkate huo au kinywaye kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini mtu ajioji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. So kumwisho ninasema ya kwamba if you have taken this, remember it's representing the body of Christ, the blood of Christ. So it's gonna cleanse up all your stuff issues. Now you become a new Christian. From now, we allow you to start taking the blood of Jesus anytime you have the Holy Communion. Hallelujah.